Baada tu ya Rais William Ruto na Raila Odinga kuweza kusign mkataba ama tu kuweza kusign deal ya ODM pamoja na UDA hivi leo tu, kumbuke tu watu wengi tu wameendelea kutoa reactions za kwao baada tu ya handshake between Raila Odinga na William Ruto, baada tu ya Raila Odinga kuweza kupoteza AU na kuweza kurejea hapa nchini Kenya, na sasa hivi yuko na corporation ambao pia anafanya kazi na serikali ya William Ruto, ambao pia inasemekana kwamba kwenye deal hiyo iko 50-50, na mtu ambaye pia ameweza kutoa maoni yake tu ni aliyekuwa former governor wa Nairobi Mike Sonko, ambaye pia mara nyingi tu zaidi ameweza kuchangia tu kwa siasa za hapa nchini Kenya. Katika mtandao wake wa Twitter ameweza kuachia tu statement yake kubwa zaidi akisema kwamba siasa za Kenya zimejawa utapeli na ukora nyingi zaidi. Walichukua tu fursa hii kuweza kumfukuza Gachagua ili tu kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kuingia katika deal ambayo pia ni ya 50-50, kitu ambacho pia ameweza kusema kwamba ana reject tu cooperation between Raila Odinga na William Ruto, kwa sababu hata yeye ni mmoja wa watu ambao pia waliweza kudanganywa na William Ruto kwamba wangeweza kupata kitu katika hii serikali ambayo pia waliweza kupigania wakiwa pamoja, lakini hakuna kitu yeye mwenyewe ashaiweza kupata kabisa, kwa sababu watu wengi tu wanaendelea kutoa hisia mbalimbali ama maoni tofauti kuhusiana na handshake between Raila Odinga na William Ruto, wengine wakisupport, wengine wakipinga, baada tu ya Raila Odinga kuweza kushindwa AU na kuweza kurejea hapa nchini Kenya, na sasa hivi tu yuko na deal ya 50-50 katika serikali ya William Ruto, na tayari tu Mike Sonko ametoa maoni yake kuhusiana na issue nzima ambayo pia inaendelea tu ya ama ambayo pia sasa hivi imekuwa tu signed ama ni official kabisa. Tayari wameweza kutangaza pale KICC kuhakikisha tu ya kwamba wanafanya kazi pamoja. Sijui maoni yako ni yapi kulingana tu na deal ambayo pia Raila Odinga wameweza kusign na William Ruto pale KICC kuweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu ni deal ambayo pia ilikuwa wazi, lakini Raila Odinga tu alikuwa amesema kwamba atafanya public participation na aliweza kumaliza, na leo tu ilikuwa ile siku ameweza kutangaza kwamba ni officially ako katika serikali ya William Ruto, na tutakuwa tunangoja tu respond kutoka katika political space, ikiwemo tu Rigathi Gachagua na pia na wanasiasa wengi ambao pia wako katika opposition, na ni issue ambao pia tunafollow pale katika mitandao za kijamii kuweza kuangalia kipi ambacho pia kitakuwa kinaendelea baada tu ya wao kuweza kusign deal. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.